Kilifi, Bwana asifiwe. Glory to God. Tunashukuru sana kuwapa Kilifi siku ya leo. Tulianzia safari Nairobi kama vile tumeelezewa, na tunashukuru kwa sababu leo tulikuwa Kwale kutoka Mombasa asubuhi na Mungu ametusaidia kufika hapa. Tunashukuru kwa sababu ya Bishop Ileli ametuletea neno, watu wameokoka. Sasa tunaenda kufanya the last session. Na the last session ambayo tunafanya kwa kila county ni session tunaita ya dedication na kubariki kila county. Praise the name of the living God. Ukiangalia hata magari tunasafiri nayo yameandikwa Blessing Kenya. So tunaenda kila mahali tukibariki, tukiondoa laana na vifungo vya shetani. Unajua wachawi dunia hii ni wengi wa kuroga watu. Lakini siku ya leo pamoja na watumishi wenu ambao wako hapa na sisi tunaenda kubariki kaunti ya Kilifi katika jina la Yesu Kristo. Ninajua wengi huwa mnasoma maandiko. Elisha, 2 Kings 2:19, Elisha alienda pale Jericho. Watu wa Jericho wakamwambia, angalia mtumishi wa Bwana, mji wetu ni mzuri, lakini unazaa mapooza, kuna kifo. Elisha akaitisha bakuli, akaweka chumvi, akamwaga katika chemichemi. Inaitwa prophetic action. Leo hatutamwaga chumvi, tutamwaga mafuta. Mafuta inawakilisha huduma ya Roho Mtakatifu. Kilifi ni kaunti nzuri, lakini lazima tuseme hautazaa mapooza, hautakuwa tasa. Lazima uinue viongozi wakubwa, lazima vijana wetu watasoma kama vile tumeambiwa katika jina la Yesu. Ni jambo la kuhuzunisha kuona watoto wako na watoto. Tunakataa hiyo demonic pattern katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nitaitisha hii chupa ya mafuta na nitauliza wale bishop wanaweza panda hapa juu, wengine wakuje pande hii ya mbele waweze kuja na ili tukaweze kuomba pamoja. Kila chupa iko na jina yake. Hii ni Kilifi 003. Praise the name of the living God. Na tumekuwa tukiomba ya kwamba kila mahali tutamwaga haya mafuta, kutakuwa na mabadiliko, nchi itapona. Si Mungu amesema 2 Chronicles 7:14 ya kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiomba, mimi nitaponya nchi yao. Nataka kama unaweza shika mchanga wa Kilifi, tafuta tu kidogo.